Kim's Hair ni nywele zenye mwonekano halisi na zenye kuendana na nyakati, kwa maana zinadumu muda mrefu, hazichomoki. Kim's Hair, good hair day every day.
Ebana mtazamaji wa Global TV Online, karibu kwenye Stories za Town. It's me your girl Shesha Urban. Of course nimekuja kuku-update na kukujulisha vitu ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii na izungumzia Instagram. So moja kati ya stories ambazo zimekuwa kubwa na actually it's an inspirational story ni kutoka kwa mwanadada Faiza Ally ambaye kwenye ukurasa wake wa Instagram siku chache zilizopita alipost picha ya sofa ama kochi ambalo alikuwa kwanza analiuza, lakini pia alijinunulia yeye mwenyewe kwa ajili ya familia na nyumba yake. So kwenye hilo kochi ambalo lilinunua ni kochi of course ambalo lina cost gharama nyingi, gharama kubwa sana. We all know kwamba Faiza anafanya biashara, ni mjasiriamali ambaye ananunua bidhaa kutoka nje ya nchi na kuziimport Tanzania. Sasa sofa hilo linagharimu kiasi cha shilingi sio chini ya shilingi milioni 10 za Kitanzania. Na wakati alivyoweza kulipost, alipost akiwa amekaa juu ya kochi hilo na kusema kwamba najidai nyumbani kwangu, kwangu peke yangu, kwa msaada wangu, kumaanisha kwamba yeye mwenyewe ndio peke yake ambaye amefight kufikia hapo. Hakutegemea labda mwanaume yote ambaye alimpa support au kitu kingine chochote, lakini kwa upambanaji wake amefikia kiasi cha kuweza kununua sofa hilo. Lakini baadaye aliweka kochi la namna hiyo kupitia ukurasa wake Instagram kwenye post iliyofuata, na akaandika kwamba hilo sofa mpaka linaingia Tanzania sio chini ya milioni 10. Tuwasiliane kama ni mteja wa hakika. Akaacha na mawasiliano yake hapo. Sasa story ilivyokuja kuwa kubwa zaidi ni baada ya mtu kucomment kwenye hiyo post na kumwambia kwamba Faiza bana, haya masuala ya show off achana nayo. Akamwambia nyumba ya upanga sio ya kwako, jenga ndo ulete masofa. Of course Faiza Ally of course amepanga kwenye hiyo nyumba ambayo anakaa na alionunua na kuweka sofa hilo lenye kiasi au thamani ya milioni 10. So Faiza akasema sio kesi, akaichukua ile screenshot ya hiyo comment, lakini akaipost pia kwenye ukurasa wake wa Instagram siku ya leo, na akaandika ujumbe ambao uliambatana na hiyo post unaosema kwamba mami, nina nyumba nzuri sana kushinda hii ya kupanga mpenzi. Akaweka hashtag Faiza House. Ingia kwenye hiyo hashtag Faiza House uone mjengo wangu, alafu hata sio dream house. Dream house bado iko kichwani. Yes, hiyo nimepanga na sofa langu sio chini ya milioni 10. Na zaidi tu huwa sipendi low quality material. Napenda good stuff, quality and expensive. I hate cheapest things. Nenda kamwambie mwingine na mwingine akamwambie mwenzie. I don't care. Mkishatagiana, tagianei na page zangu za biashara. Akaweka hashtag ya pages zake, lakini pia akatag pia pages zake. Akaandika yes I have a beautiful home na ninajidai. Sasa hiyo of course imezua mjadala mkubwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba unadhani ni sawa mwanamuziki au mtu yoyote maarufu kuwa na nyumba lakini awe amepanga? Like kwa nini usiishi kwenye nyumba yako ambayo umeijenga wewe? Wengine wakasema hapo kwa sababu ya umbali, pengine amejenga nje ya mji na wanahitaji kuwa mjini kwa sababu ya shughuli zao za kila siku, aidha biashara, muziki, kuigiza au vitu kama hivyo. Sasa tunakuachia wewe hapa maoni, tuandikie kupitia ukurasa wetu wa Instagram, Facebook tunatumia Global Publishers, Twitter tunatumia Global Habari, tuambie nini maoni yako juu ya hili. Je, ni sawa kwa mwanamuziki au mtu yoyote maarufu au tu mtu yoyote kuwa na nyumba lakini at the same time aje apange mjini, yani ajenge lakini apange pia? Lakini tu nikuambie kwamba alichokisema Faiza Ally it's total truth, kwa sababu ukiingia kwenye hiyo hashtag ya Faiza House ambayo aliiweka hapo kwenye post yake, utaona jinsi ambavyo nyumba yake alianza kuanzia ikiwa ndogo mpaka sasa hivi it's a house ambayo nje it's all green, kuna maembe na masuala kama hayo hapo. It's a great house, lakini swali ni kwamba kwa nini haishi kwenye nyumba hiyo aliyoijenga, na ameendelea kupanga na kuendelea kununua vitu vya thamani kuiweka kwenye nyumba ya kupanga badala ya kuweka kwenye nyumba yake ambayo amejenga. So I'm waiting kuona comments zao kupitia platform zetu hapa chini kwenye comment section au kwenye mtandao wetu wa kijamii. My name is Shishi Urban. I am signing out for now. Until next time, nikipata any other update nitakuletea hapa right here on Stories of Town. Bye bye.
Shangwe, shangwe, shangwe.
Shangwe linaendelea na Vodacom. Ni mwendo wa kutoboa mpaka kieleweke. Jisombee bonus za dakika kama zote, MB za kutamba mitandaoni au SMS za mafungu kila unaponunua au kununuliwa kifurushi. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli kisha chagua nunua kifurushi au tumia M-Pesa na ufurahie shangwe la kipekee na mtandao wako super.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.